Kwa jina naitwa Joyce Paul, nimetokea Tegeta. Mimi nilikuwa na changamoto kuu mbili. Ya kwanza ni afya, ya pili ni kazi. Nimekuwa nikipata maumivu makali sana wakati nikiingia kwenye period tangia 2006, kuanzia nilipoanza kufika mahali hapa na kutumia mafuta ya mpenyo na mvua ya baraka, maumivu sipati tena kama zamani, kwa sababu nilikuwa naona maumivu makali sana hata nikiwa shuleni siwezi kuendelea na masomo, nikiwa chuo vile vile siwezi kuendelea na masomo bila kuchoma sindano au kumeza vidonge, sitoweza kupata ahueni yeyote kwa muda wa hiyo siku nzima.
Mpendo.
Lakini namshukuru Mungu, mafuta ya mpenyo na mvua ya baraka imenisaidia. Nimeona nafuu kubwa sana na Mungu ameniona kwa hilo katika viwango vya juu. Namshukuru sana na kila sababu ya kusema asante. Nimekuwa ninatamani sana kupata kazi serikalini kwa muda mrefu kama miaka 5. Mwaka huu mwezi wa 6 posti zikatoka. Nikamwambia Mungu, taaluma yangu mimi ni nurse. Nikamwambia Mungu awamu hii naomba unione. Ndiyo ninafanya kazi private, lakini na matamanio yangu makubwa napenda nifanye kazi serikalini. Nikamwambia Mungu, naomba awamu hii unione. Kati ya watakaochaguliwa mwaka huu na mimi naomba nisikosekane. Nimetuma application na posti zimetoka, nimepata kazi, nimepangiwa Singida na nimeshaenda kuripoti. Namshukuru Mungu sana, jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Nina furaha kubwa sana, namshukuru Mungu kwa kuijua hii madhabahu, kwa sababu nina miezi kama 3 tu tangia niifahamu hii madhabahu. Imenitendea mambo makubwa sana. Mimi napenda kuwashauri hivi, tumwamini nabii wetu kwa sababu anatumiwa na Mungu kwa ajili ya kutukomboa.
Amen.